Sema kutoka gerezani. Haleluya. Siku ya juzi nikakwambia yako magereza mengi katika ulimwengu wa roho, lakini kila gereza uliloingizwa lina taratibu zake na ina sheria zake. Amen. Lina sheria na taratibu zake kulingana na kosa ulilonalo. Kuna siku nikawaambia kwamba ulimwengu wa roho hauna excuse, hauna msamaha, hauna kuomba msamaha. Ulimwengu wa roho una sheria moja. Unanisikiliza binti?
Lazima upaze sauti. Sema napaza sauti.
Napaza sauti.
Sema tena napaza sauti.
Napaza.
Sitalala tena.
Sitalala tena.
Sitasinzia tena.
Sitasinzia.
Nitapaza sauti yangu.
Napaza sauti.
Nitapaza sauti yangu.
Napaza sauti.
Nitapaza sauti yangu. Sema fire.
Fire.
Mwambie jirani yako usilale ovyo ovyo wewe.
Usilale.
Unasinzia sinzia kidwanzi tu. Acha kulala ovyo wewe. Ukilala unaibiwa ndoa yako. Ukilala hiyo biashara inakufa.
Amina.
Ukilala hiyo ndoa inakufa hiyo hiyo.
Amen. Amen.
Usilale. Usilale. Nasema usilale.
Amina.
Usilale kama unaendelea kuumia.
Huwezi kulala kwenye maumivu, hata jino likiwa linauma jamani. Unalalaga?
Hapana.
Unalalaga.
Hapana.
Nauliza, unalalaga? Unalalaje hujajenga nyumba? Unalalaje hujapata biashara? Unalalaje unalala njaa wewe? Unalalaje wewe, unapataje usingizi? Kitanda hauna unalala. Godoro hauna unalala. Watoto wanateseka, wewe unalala tu, unalala tu. Sema Baba, hapana, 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 hapana. Hapana. Sema nakataa kulala.
Nakataa kulala.
Unajua, ngoja niwaambie kitu. Adui ni muongo sana. Siku moja watu nikupe kisa kizuri tu. Hii niipata nikiwa hotelini. Nikawa namwambia Mungu, siku moja niruhusu nije na mke wangu hapa aone watu wanavyoishi. Nimekutana na watumishi wa Mungu pale. Roho Mtakatifu akaniambia kinachosababisha watu wasiende kwenye ukuu ni hali ya mazoea. Yaani ukikaa kwenye chumba cha kupanga unaona maisha yaani wewe ndio maisha. Ukikaa na njaa njaa hizo kila siku unaona ndio maisha. Nataka nikwambie siku kikasirika utakuja kuniambia tu.
Amen.
Adui hataki ukasirike. Kuna watu wanaweza kukutumia mpaka kwenye biashara zao, ukiwabadilikia ndo wanasema kumbe na huyu ni mkali. Kama hujaonyesha hasira, wanakupelekesha wanavyotaka wao.
Yes.
Wewe kuwa mpole kila sehemu, utatumikishwa milele na milele, unakuwa mtumwa.
Sema nakataa utumwa.
Nakataa utumwa.
Sema tena.
Nakataa utumwa.
Nikiwa pale hotelini nimelala, wala hata usingizi ulikuwa hauji. Akasema, Mungu, hivi mimi nishindwe kabisa kuwa hivi? Akaniambia si kwamba unashindwa, ni kuamua tu. Amua. Sema sasa naamua. Hebu uliza tena, unaamuaje sasa? Unaamuaje kuwa hivi na watu kama wanavyo? Kuna vitu vingi sana. Adui anakupa, yani anaweza kufanya vitu vya kwako vya kawaida. Akakwambia hiki hakistahili wewe kwenda mbele. Hiki tu, hichi achana nacho. Kumbe hicho hicho kidogo hicho kinaweza kupeleka mbele unapohitaji.
Amina. Amen.
Hiyo ni nauli hiyo.
Amen.
Lakini anakuambia hiki hakina faida.
Hata ukikibeba tu hiki hakina nini? Hakina. Bwana wa Mungu, bado unalala. Unafikiri kulala kuna faida? We lala uone. Wachawi wanasubiri ulale. Rudia tena, wachawi wanasubiri ulale. Kwa sababu hawatakuloga mpaka ulale. Operation haitafanyika mpaka ulale. Hivi mnanielewa? Wanasubiri upooze mahala.
Usiwe na nguvu ya, yani hata mtoto kutolewa tumboni kwa kisu, kuna kitu kinafanyika ili usisikie nini? Maumivu. Kuna vitu adui aviondoe kwako, anahitaji utoke kwenye hali ya kutaka kuumia. Sasa ukitaka kuumia, unashai kusikia mtu anakuambia hivi, nikimwambia huyu mtu si ataumia? Eh? Ukiwa unajua kwamba kuna vitu fulani vinaumizaga, sasa adui hataki uumie, kwa sababu katika maumivu ndo kuna kubadilika nini? Yaani kama hujaumizwa na huyo mtu unayemgangania, haujamwacha. Hawajanielewa. Utamwachaje bado mnapendana? Mpaka muumizane kwanza. Sema nakataa kulala. Unalalaje? Unalalaje? Yaani unalalaje binti wewe? Yaani wewe unaona kawaida tu, kawaida, kawaida kabisa. Sema nakataa. Yaani wewe unaona kawaida watoto wako waende kuteseka kule mbele. Hauoni mbele kule. Sema nakataa. Kuna saa utaamka unasema hapana. Yaani unaona usingizi au unasema Mungu hapana. Hapana kabisa, mimi si wa hivi. Hata kama mimi nitakuwa hivi, lakini mwanangu hapaswi kuwa hivi. Ninamvusha usiku wa leo. Namvusha usiku wa leo.
Amina.
Mwanangu akawe sehemu ya msaada wangu.
Amen.
Ewe adui unataka kumzuia mwanangu, toka haraka.
Ukilala wewe watoto umelala na mtoto amefanyaje? Adui anakuja na kuangalia kati ya wewe na mtoto. Sasa hili tumeshalimaliza. Sasa tuanze kumshughulikia huyu. Wote mmelala. Angalia, huyu anayetumika mama yangu ni mtoto wa mtu. Ni mtoto wa mtu alizaliwa, ila anatumiwa na watu wa wapi? Wa mji. Wanamtumia kwenye biashara zao, wanamtumia kwenye mambo yao, wanamtumia. Angalia, wamezaa mtoto anaenda kutumika maana bure. Yaani wewe watoto wako wote watoto wa kike ni wafanyakazi za ndani. Wewe akili zinafanya kazi. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Watoto wote wa kwako wewe wa kiume wanaenda kuchunga ng'ombe. Hawa wanaenda kuwa walinzi. Wanaenda kulinda barabara. Unamkuta kwenye barabara. Mpaka unasema jamani, huyu ni mtoto wa mtu. Ndio, ni mtoto wa mtu. Kwenye hizi pikipiki unaona watu wanaendesha. Kuna watu wanapata faida. Ila kuna watu unakuta amelala kwenye pikipiki. Ametoa na mdomo kabisa. Wengi wanaibiwa simu. Mabodaboda hao ndio maana wanapotezaga simu nyingi. Sasa linalala pale inajisawa. Wanachomoa nini? Simu. Unaona huyo mtu sasa? Sasa nabii unawasema vibaya. Kuna watu wako serious. Narudia tena, kuna watu wako serious. Paza sauti. Paza sauti. Nenda kwenye hiyo kiwanja chako, paza sauti, mwambie Baba nimekuita. Iwe ni usiku, Baba nimeita, mimi sitaki. Kama mimi ni mwanao, mbona niko hivi? Sitaki. Lia, lia, lia. Angalia, Yesu ameshajibu hili swali. Siku moja wakawa wanamwambia, Yesu akawaambia hivi, nini acheni ujinga. Akasema mwanamke mmoja alikuwa anaenda kwa hakimu, kwa mwanasheria. Sema mwanasheria. Akasema kwa sababu yule mwanamke ana pesa za kumpa nani? Mwanasheria, ili ashinde nini? Kesi yake. Alichokifanya huyu mwanamke, Yesu anaelezea sasa, ni kwenda kwa huyu mwanasheria kila siku. Anasema kila siku yuko mlangoni asubuhi. Akasema hivi, mwanasheria mwenyewe akamwambia huyu mama ananisumbua. So kwa sababu ananisumbua sana na mimi sihitaji usumbufu,
Acha nimsaidie ili aniondolee nini? Usumbufu.
Nenda kwa Mungu msumbue kila siku, na yeye aseme huyu dada amenisumbua sana,
Kelele yake nimeisikia kila siku tu, ni acha tu leo nimvushe.
Kuna saa Mungu atasikia sauti yako.
Usinyamaze kimya. One day yes,
Kuna siku Mungu atasema mwanangu, inatosha sasa. It is enough. Enough is enough. Acha nifanye hicho unachokihitaji. Haya maisha yana viwango. Unanisikiliza kweli wewe? Wewe uliyeko nyuma unanisikiliza kweli wewe? Eh? Utalia. Sema maisha yana viwango. Sema tena. Nilikuwa namwambia rafiki yangu pale. Tumeenda kutafuta guest bwana hapo Msongola ambapo mtumishi wa Mungu alifikia. Nimesema nitampigia simu nimuombe msamaha. Tumeingia kwenye ile guest, wana wa Mungu, kukosa hela na kwenye ni kubaya. Guest inanuka kuanzia mlangoni. Inatoa nini? Yaani ni uzinzi tu, yani uzinzi, unakupokea uzinzi kuanzia getini. Yaani unaingia unasema Mungu wangu, humu nimeingia jana mla moto. Nikasema what is this? Kwenda kwenye kile chumba. He. Nawaambia shilingi ngapi? Wananiambia 10,000. Nikasema hili ni kweli kabisa, hii inastahili kwa watu tusiokuwa na nini? Tusiokuwa na nini? Sema tusiokuwa na hela. Kila kitu unachokihitaji kipo. Kuna nguo mpaka ya shilingi 500 eh? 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 Hata 100. Eti pastor, ni kweli? Za 100. Huwezi kuziona kwa sababu huko haupo kwenye hicho kiwango cha shilingi ngapi? Cha 100. Lakini cha kushangaza ni kimoja. Tumeenda mahali pengine, wanatuambia hivi, kuna chumba cha 20,000, kuna cha 15,000, kuna cha 30, kuna cha 50. Sasa tunaanza kuangalia vyumba. He, katibu, na wewe mwenyewe ungesema wewe tu nitoe gundu hapa. Yaani very luxury room. Ukikiangalia unasema wow. Yaani kitanda kinakukaribisha kwenye nini? Kwenye usingizi. Yaani ukiangalia ushatamani kulala. Lakini kaangalia vitanda vyetu sisi. Unaanza kujiuliza, hivi nalala kweli leo napata usingizi? Je, nilale mlalo gani? Nilale wa chali? Nilale wa kubinua mgongo? Au nilale wa namna gani? Ndio vitanda tumevikuta pale. Mpaka najiuliza, nasema kwani maisha ni kitu gani? Hebu muulize jirani, kwani maisha ni kitu gani? Kwa nini yana ubaguzi? Kwa nini? Kwa nini yana ubaguzi? Ndio nikakumbuka msemo, utakula kwa urefu wa nini? Mwambie utakula urefu wa kamba yako. Au mimi siwezi kula urefu wa mchungaji hapa, na yeye hawezi kula kwangu, kwa sababu mimi najijua. Kuna watu mpaka leo hapa mjini, uende kwao lazima utoe appointment. Jamani, nakuja. Ni uongo eh? Eh? Ila kuna watu mjini, wewe nenda muda wowote saa yoyote, chakula kipo. Wengine utakuta wamemaliza. Akwambia pole. Yaani umekuta ndio kwanza tumemaliza. Mpaka unajiuliza, hivi hao watu walikuwa na mlo mmoja tu wao, hamna cha wageni. Kuna mwingine bora ya huyo atakwambia kwanza tumemaliza.
Mwingine atacheka tu, karibu sana. Sawa, najua mlo wake ni wa usiku. Utakutana na chakula wapi? Haujawahi kukutana nayo maisha. Mimi nimekutana nayo. Nimetoka zangu kijijini. Tumezoea kula kula ovyo ovyo. Nimeenda zangu mjini. Nilipofika mjini, hey my Jesus. Mchana kama huu, hii kama muda huu, watu hawajala. Tena watoto wanacheza kabisa. Ukikagua jiko pale unaona kama jiko limekaa kimya. Njaa inauma sana. Sasa watu wanapika lini? Hawapiki. Pika hamna. Saa 12 hamna. Saa 1 hamna. Ilipofika saa 3 ndo wanaanza kujitafuta ili wapike mle cha usiku, asubuhi na mchana. Sasa chakula chenyewe ni gani? Unakata kakipande hivi kaugali, unakakata, alafu na kamchicha, alafu sasa chakula cha mjini ni kitamu kama kimetoka kijijini. Eti wamechukua kamchicha wamekawekea karanga. Alafu kumbuka ile njaa yatoka saa ngapi? Alafu wamekupa kakipande pembe tatu hivi. Kila mmoja amekakata. Kile kiugali kilichokuwa kimesongwa nikajua labda ananisongea mimi kwa sababu sijafanyaje. Alafu naona watu sita eti tunakigawana. Yaani iliniuma. Ikaniuma nasema, Mungu, haya maisha. Nikatamani kumpigia baba, kumwambia huku nitakufa njaa. Kesho yake sasa nikajua labda tutaamka tunapika nini. Mama na baba wamepitiliza vyu. Watoto wameenda zao wapi? Kwanza hawana wasiwasi wowote. Ila mimi sasa mlamlaji, mimi chakula kula. Mimi ndo nateseka pale. Nikategeshea yule mtoto ameenda, sijui ameenda wapi huko kucheza cheza, nikaivamia sufuria kula yale makoko yale, kuyakomba yale makoko. Nikanywa na maji. Mwambie hayo ndo maisha. Mwambie tena hayo ndo maisha. Halafu naenda kwenye familia moja. Ukifungua hivi friji unakuta nyama, samaki, mchicha, dagaa, sijui nini. Alafu maharage, si kwa maharage yaliyochemshwa, yani watakula mwezi. Friji haizimu. Haya, nenda kwa Nabii John kule na kwa dada yangu pale. Hamna. Hamna. Soda, juisi, matunda yako pale. Samaki wamejaza pale kwenye friji. Yaani kuna friji mbili na firiza moja. Vyote vimejaa. Nikamwambia Mungu, mbona haya maisha yanabagua? Akasema utakula urefu wa kamba yako. Jinsi unavyotafuta ndio unavyofanyaje? Jinsi unavyolala utatafuna mikono kama wale panya wa zamani walikuwa wanatafuna nini? Unalala hujanawa, panya wanaanza kukutafuna hivi. Wanakutafuna huko kote, wanakutafuna. Nani ashai kutafuna na panya usiku? Mnafuga panya mpaka wanawatafuna vidole. Sema Yesu nisaidie. Sema natoka gerezani. Wiki hii nimeambiwa kwamba tunahitaji kutoka kwenye magereza ambayo adui ametuweka. Kwa sababu hiyo nataka usimame sasa hivi. Nataka usimame nimalize ibada yangu. Sema Baba, nataka unifungie mlango wangu, usifunge mlango wangu, funga mlango wangu. Nataka tuombe hapa. Haleluya. Uko tayari? Sema Baba, gereza lolote lililoshikilia maisha yangu
Shikilia maisha.
leo hii ninatoka haraka kwenye hiyo gereza.
Leo hii ninatoka kwenye hilo gereza, natoka hilo,
Natoka haraka kwenye hiyo gereza, kwenye hiyo gereza ninatoka kwa jina la Yesu.
natoka kwa jina kila gereza lililokamata maisha yangu, lililokamata afya yangu, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka.
Kila gereza lililokamata maisha yangu, lililokamata afya yangu, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka. Hebu omba, ongeza makofi yako uombe kwa jina la Yesu.
Gereza ambalo limekamata maisha yetu, kila gereza ambalo limekamata familia zetu, limekamata afya, limekamata uchumi, leo tunajiondoa kwenye hayo magereza. Katika njia ya kutafuta Mungu, katika njia ya kukaa imani mwako Baba, leo hayo magereza tunajiondoa kwenye magereza.
Hauombi, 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 hauombi.
Kila gereza ambalo limekamata afya zetu, limekamata afya za watoto wetu, limekamata afya zetu Bwana, limekamata uchumi.
Nataka uombe. Hayo magereza, hayo magereza,
Leo tunajiondoa kwenye magereza, tunajifungua kwenye magereza. Hizi za siri, leo tunajiondoa kwenye magereza yao, leo tunajiondoa kwenye vyumba vyao. Kila gereza lolote ambalo limekamata afya zetu, likatuficha kwenye vyumba vya siri, likatuficha kwenye vyumba vya ndani, leo tunajiondoa, leo tunajiondoa, leo tunajiondoa kwenye magereza yao. Tunainasua afya zetu, tunajiondoa kwenye magereza, tunajiondoa kwenye magereza yote
gereza, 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 gereza za kuzimu zimekamata afya yako, zimekamata maisha yako.
limekamata.
Leo, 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 fyatua, angusha magereza yao, magereza yao
Leo tunaondoa kwenye magereza, tunaondoa kwenye vyumba vyao. Kila gereza lote ambalo limekamata maisha yetu kwenye ulimwengu wa roho, leo tunajiondoa, leo tunajiondoa kwenye magereza yao.
katika jina la Yesu.
Biblia inasema walipowafunga wakawawekea mikatale, wakafungiwa mikatale ili wasifurukute, ili wasifurukute. Sasa nataka tuvunje hii mikatale waliokufungia. Amen. Ni kweli kabisa, unaona unaongea, lakini maongezi yako hujui yanafanya nini kwenye ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie yanafanya jambo zito sana. Kuna kitu kinafanyika kizito sana kwenye ulimwengu wa roho. Sema kila mikatale niliyofungwa nayo, hiyo mikatale
Kila mikatale niliyo, hiyo mikatale leo hii nikata
Leo hii ninaikata, ninaikata kwa jina la Yesu, ninaikata, naikata hiyo mikatale, hiyo mikatale inakatika, inakatika.
jina la tale mikatale na
Haianza kukata hiyo mikatale, kata, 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 kata kwa moto unao, kata hiyo mikatale.
yote ambayo chango tumeshika familia zetu, hiyo mikatale yao leo tunaikata, tunaikata kila aina mikatale ambayo imeshika hatua zetu,
Yakata rababa sheterebo.
Amesema na mimi kwamba inabidi watu watoke magerezani. Kuna mahali adui amekuweka, kuna mahali adui amekufungia. Inawezekana ukawa unafikiria labda ni gereza kama gereza, lakini hapa tuko kiroho kabisa. Wakuu wa giza wanajua kabisa kwamba nini kinafanyika. Watesi wako wanajua nini kinafanyika. Wanajua kwamba kuna gereza, lipo gereza, lipo gereza. Nahitaji watoto watulie tafadhali. Sitaki watoto watembee, wazurule. Sitaki kabisa, sitaki kabisa.
Unafungwa watoto wao, unafungwa ndugu zake. Kwa nini unafungwa ndugu zake? Kwa nini namleta hapa? Kwa nini namleta hapa?
Inua mikono yako,
Kwa nini mrefu? Kwa nini?
inua mikono yako.
Watoto wao, fungisha watoto wao. Kwa nini? Funga zote, kwa nini funga pale? Funga tena kupandisha mdogo wake Tabora. Kwa nini?
Wakuu wa giza wana magereza yao,
Ulimfunga mdogo wake. Kwa mfungwa.
wana magereza yao.
Kwa kufungua. Kwa kufungua.
Wanajua namna ya kumfunga mtu, wanajua namna na jinsi ya kumfunga mtu,
Unafungua mdogo zake. Kuna watoto wake. Kwa nini?
wanajua namna ya kumfunga mtu. They know how. Wanajua namna ya kufunga ili mtu asiende kabisa. Kama ni mwanafunzi asome, wanajua namna ya kumfunga. Ninapokuambia nyosha mikono yako, namaanisha roho yako ifunguke kabisa. Inua tu mikono yako. Something is happening right here. Kuna kitu kinatokea mahali hapa. Inua mikono yako. Natamani tu funge macho yako, yaani utoke kwenye ile hali ya kagua kila moja, kila moja. Ufungue tu moyo wako. Jesus. Roho Mtakatifu akutoe kwenye gereza. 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 Ninapotamka gereza, wakuu wa giza wanajua. Kama una mtoto, naomba ubebe mtoto wako. Naomba ubebe mtoto wako. Naomba ubebe mtoto wako. Unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, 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 hakuna kama wewe. Unaweza, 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 hakuna kama wewe. Unaweza, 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 Baba, unaweza, hakuna kama Baba, unaweza, Nimenyanyua mikono yangu, ninaomba neema yako nitoke gerezani ambapo adui ameniweka, alikonifungia, ili nisipate kutoka, ili nisipate kwenda. E Baba, nahitaji kutoka gerezani, gereza nililofungiwa, nitoke hapo, nitoke hapo, nitoke hapo. Ewe gereza uko makaburini, achia wanangu haraka sahihi, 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 wengine wakasome right now. Ewe gereza, I speak to you now. Now. Sahihi. Naongea na wewe gereza uliyefunga kizazi na ndoa ya huyu binti, uliyefunga masomo. Now. Release them now. Release them now. Waachie sasa. Waachie sasa. Waachie sasa. Acha waolewe, apate mume, acha akajenge, acha akafanye biashara. Makufuri yenu yavunjike sahihi, huko makaburini yavunjike sahihi, yavunjike sahihi, yavunjike sahihi. Yeyote mliyekamata nyayo ya miguu yake mkapeleka makaburini, mkafunga nyota, sahihi, release them now. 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 Release them now. Leave them now. Leave them now. Achia maisha yao. Waachie sasa. I can see the power of darkness. Naweza kuona nguvu ya giza iliyokamata miguu, iliyokamata miguu ya huyu binti. Tena ni binti mdogo kabisa, imekamata miguu ya huyu binti ili asipige hatua, ili asipige hatua. Hili ni neno la kinabii, linatoa, linakutoa kwenye hilo gereza. Wamekamata hatua zako kupitia miguu, kupitia miguu wamekamata hatua zako. Touch, touch, touch. Ninaona hatua iliyofungwa. Walichota nyayo ya miguu yako, wakafunga hatua zako, wakafunga hatua zako, wakasema hautasoma, wakasema hautaenda shule, wakasema hautafaulu, hautaolewa, hautaendelea, watoto wako watateseka. Sai, sai, ewe gereza, watoe nje haraka, watoe. Ewe gereza, ewe gereza, ewe gereza, ewe gereza, ewe gereza, watoe nje haraka. Hawa sio watu wako tena. Hii ni mali ya Kristo. Hii ni mali ya Kristo.